Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، هو الأول فلا قبله شيء، وهو الآخر فلا بعده شيء، هو الأول والظاهر، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. نعم المولى ونعم النصير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الدين والإيمان، watukufu wa Islam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma, na rehma zake zinaonekana katika kutuzawadia kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao anatuambia enyi waja wangu, wakati wa maghfira, wakati wa kusamehewa madhambi umefika, umewaidi. Kwa hivyo jitahidini msitoke katika mwezi huu ikiwa mmeshakuwa ni wasafi kabisa na madhambi yote. Na kwa hakika ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala, na utukufu wa mwezi huu unakuja katika kuuchagua mwenyewe subhanahu wa ta'ala uwe ni mwezi ambao ateremshe ndani yake maneno yake subhanahu wa ta'ala ambayo yatasoma ila qiyami saa, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Utukufu wake mwezi huu ndugu zangu Waislamu ni utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni Qur'anan yutla ila yaumiddin. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, iwe ni mwongozo kwa watu. Na tukiangalia kwa ujumla ndugu zangu Waislamu, enyi watukufu wapendwa Waislamu, ni kwamba tunaishi katika mwaka miezi 12. Miezi 12 hii imegawanyika baina ya 11 na mmoja ambao ni bwana wa miezi yote, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika miezi 11 iliyobaki, hakika tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ya maasi. Tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Katika maasi hayo huenda yakawa ni katika maasi makubwa, kabairu dhunub. Katika maasi hayo yanaweza kuwa ni maasi kati ya allamam, maasi madogo madogo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kwa rehema zake Jalla Jalalu, anakwambia ewe muasi, na sisi sote ni hao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote na yeye ni mwingi wa rehma Subhanahu wa Ta'ala. Tena Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mlango katika mwezi wa 12 ambao ni mwezi namba 12, maana mwezi ya Ramadhani katika idadi ya miezi, anakwambia nimekuletea zawadi ewe muasi, na sisi sote ni hao. Mlango wa tauba upo katika mwezi wa Ramadhani. Na hakika ndugu zangu Waislamu, enyi watukufu wapendwa Waislamu, naifananisha Ramadhani ni kama vile Yusuf alayhi salam na nduguze. Yusuf alayhi salam alikuwa ndugu zake 11. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsu walqamaru raaituhum li sajidin. Kwa hiyo alikuwa na ndugu zake 11. Zingatia vizuri sana ndugu yangu Muislam. Hawa 11 hawa walipoona ya kwamba baba yao Yaqub alayhi salam yupo karibu zaidi na ndugu yao ambaye ni Yusuf alayhi salam, wakaona kwamba anampenda zaidi kuliko wao.
Wao wakaamua kufanya vitimbi na hila za kumtoa Yusuf alayhi salam mbele ya macho ya baba yake, ili macho ya baba yawaelekee wao, sio wengine. Ina maana atapotoweka Yusuf alayhi salam, watabaki ni wao tu mbele ya macho ya baba. Kwa hiyo atawahusisha kwa mapenzi. Na katika hila walizokuwa wamezipanga hapo mwanzoni, hapo awali, ni kwamba wamuue Yusuf, uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au trahuhu ardha, au mwekeni mbali, tupeni katika ardhi mbali, apotee asionekane tena mbele ya macho ya baba. Na hili ndio lilitokea ndugu zangu Waislamu, wakaamua kumpeleka mbali Yusuf alayhi salam na kumtupa ndani ya kisima. Na hapa sio wakati wa kusimulia kisa cha Nabii Yusuf kwa kadri ya kupata mazingatio ndani ya kisa ambacho kinaambatana mazingatio yake na mwezi mtukufu ambao tunaishi. Na kwa namna au nyingine itabaki ni pale pale, kama watampeleka mbali mtoto mdogo, itakuwa inawagusa kwa aina fulani, kwa mbali au kwa karibu, uuaji wa kumuua Yusuf alayhi salam. Na maana utapomtupa mtoto mdogo katika pahala, huwezi kutegemea kama kuna mtu atapita pale au kadha au kadha, huenda kafa huyu mtoto. Kwa hiyo hata kama wao mwishoni waliamua wasimue, lakini angeweza kufa sababu ni mtoto mdogo. Cha kuzingatia hapa ndugu zangu Waislamu ni kwamba Yusuf alayhi salam akabaki ndani ya kisima, kisha wakaja wasafiri wakamchukua hadi Misri. Kule Misri akapata cheo hadi kufika kwa Nabiullah Yusuf kuwa waziri wa fedha. Sasa huku katika ubedui, katika sehemu ambayo alikuwa akiishi Yusuf alayhi salam, kulipatikana ukame, ikawa lazima watafute chakula. Chakula utakipata wapi? Kule kule ambako yupo Yusuf. Tukiangalia kwamba ndugu zake Yusuf alayhi salam hapo mwanzo, hapo awali walikuwa waasi, wakimuasi Allah kwa ndugu yao, wakimuasi baba yao kwa ndugu yao. Kwa hivyo ni watu wabaya hadi hapo, hadi walipokuja Misri wakamkuta ndugu yao Yusuf alayhi salam, wao 11, kumbuka wao ni 11, wakamkuta ndugu yao Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam akawapokea na kuwakubali na kuwaombea msamaha kwa Allah. Kwa Yusuf alayhi salam ambaye ni mmoja, akawa sababu ya kusamehewa ndugu zake 11 madhambi yao. Na kweli, na haya ndio tunashuhudia ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia miezi 11 Ramadhani ambayo sio Ramadhani, tunajaza ndani yake maasi. Tunamuasi Allah kwa madhambi makubwa, lakini anakuja Yusuf ambaye ni mwezi wa Ramadhani awe sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe madhambi ya miezi 11 yote iliyopita. Ndio maana hunaka at-tawam ath-thalath min al-ahadith an-nabawiyya ar-ramadhaniyya, kuna pacha watatu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pacha wa kwanza Mtume anasema hivi: man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani, maana anaitikia wito wa Allah katika kumamrisha afunge, akafuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, na akataraji thawabu njema katika saumu yake, kupitia saumu yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah atamsamehe madhambi yake yaliyopita. Maana wewe umeingia na madhambi tosha, huenda madhambi yao ni madhambi ya kuweza kukuangamiza yaum alqiyama, lakini umebahatika wewe sio mwingine, Allah kuingiza katika mwezi ambao Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga kwa imani akataraji thawabu njema kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Ama pacha wa pili katika alahadith an-nabawiyya ambazo zinazofanana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesali qiyam akasimama kisimamo cha usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani ile ile na akataraji thawabu njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa masharti haya mawili akizingatia na akawepo katika saumu yake, katika ibada ya saum, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyopita. Ama pacha watatu, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kisimamo cha usiku qiyam katika usiku wa heshima Lailatul Qadri kwa imani ile ile wahtisaban, akataraji thawabu njema kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi yake yote yaliyopita. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, tumebeba ya kubeba kati ya maasi, lakini atakayefunga kwa muradi huu Kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwezi huu ni fursa adhim. Wangapi ndugu zangu Waislamu waliotamani wafunge nasi katika mwezi huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawachagua ya ima wawe ni wafu au wapo katika hali ya maradhi, watamani wafunge siku moja lakini hawawezi. Wangapi waliotamani kuingia na sisi katika mwezi huu, siku moja kabla Ramadhani Allah akawachagua waende akhira, siku moja kabla Ramadhani. Na wangapi walitamani kufika leo hii, leo tarehe 14 Ramadhani, lakini Allah amewachagua waende akhira. Huenda walikuwa na wafungaji wazuri au wabaya, lakini Allah bado anaendelea kunipa mimi na wewe msikilizaji fursa adhima ya kurudia mahesabu yetu, ya kumrudia Allah tauba nasuha, ya kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, ili apate kusamehe madhambi yetu yote yaliyopita. Na hakika ndugu zangu Waislamu, kama vile Yusuf alayhi salam alikuwa sababu ya kusamehewa madhambi ndugu zake 11, basi bila shaka mwezi wa Ramadhani na ni mwezi mmoja, sisemi kwamba utakuwa sababu ya kusamehewa madhambi miezi 11 tu, la, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yahsur, bali asema utasamehewa madhambi yako yote yaliyopita. Umeona zawadi ndugu zangu Waislamu? Juma lazima tutukuze, tuupe thamani mwezi huu, thamani au utukufu unaostahiki. Dhalik waman yu'azzim sha'air Allah, ndivyo hivyo atakayetukuza ishara na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ambazo Allah ametuamrisha, fa innaha min taqwa alqulub, sio ndio ucha Mungu utokao moyoni. Ukimwona mtu anaadhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekifanya adhim, ni kikubwa kitukufu kwake, basi utakuta huyu ana ucha Mungu wa moyoni. Na ukimkuta mtu ambaye anapuuza wakati Allah ameadhimisha hicho kitu, basi ujue huyu dhaifu au hana ucha Mungu kabisa katika moyo wake. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawabashiria Waislamu siku moja kabla Ramadhani, na hatujapata hadithi yoyote ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatanabahisha Waislamu kwamba umekuijieni mwezi kadha au umekuijieni mwezi kadha, isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia sahaba zake, akituambia mimi na wewe pia, anasema atakum Ramadhan, akitaka kuwaambia Waislamu ya kwamba kuna kitu adhim kipo njiani kinawejieni au kimekufikieni au mpo mnaishi ndani yake. Atakum Ramadhan, imekuijieni Ramadhani, shahru baraka, mwezi uliojaa baraka. Na baraka hizi ndugu zangu Waislamu zinaonekana dhahir shair. Leo utakuta Waislamu tabia zao kabla Ramadhani tofauti kabisa na tabia zao ndani ya Ramadhani, kwa baraka ya mwezi huu. Hata matamshi yao yanabadilika. Sheikh, unaweza kumkuta mtu au kijana akamwambia vipi hali yako, sema poa poa, kabla Ramadhani hapo, au ye ye ye, si ndio? Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani, kaifa haluka ya hadha, alhamdulillah rabbil alamin, amshukuru Allah. Lugha tofauti kwa baraka ya mwezi huu, kwa baraka ya mwezi huu ndugu zangu Waislamu, shahru baraka yakhshakum Allahu fihi fayunzilu rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufunikeni kwa rahma zake Subhanahu wa Ta'ala, tena anateremsha rahma. Rehma zinaonekana wazi wazi ndugu zangu Waislamu. Utamkuta yule yatima ambaye huenda miezi 11 hakuna aliyemjua wala aliyemchungulia kujua hali yake vipi, lakini ukifika tu mwezi wa Ramadhani utakuta sijui chakula kinatoka wapi. Rahma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika mwezi huu. Yule mjane, yule fakiri ambaye hakujua kuvaa, lakini vazi la Idi linamtokea wapi hajui, kwa sababu ya baraka na rehma za Allah ambazo anaziweka katika mwezi huu. Yakhshakum Allahu Ta'ala fayanzilu rahma, Mwenyezi Mungu anafunikeni na anashusha rehma zake, na rehma hizi zinaonekana wazi ndugu zangu Waislamu. Hata watu wanavyozungumza utakuta silatul arham, watu wanaunganisha undugu. Leo tafuturu kwa baba, kesho tafuturu kwa mama, kwa rehma ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha kwa mwezi huu mtukufu. Wa yuhuttu al-khataya, na anasamehe madhambi katika mwezi huu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio maana ukiangalia aya ya dua inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na watakapokuuliza ya Muhammad waja wangu kuhusu mimi Allah, fa inni qarib, waambie nipo karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia dua yule atakayeniomba pale ataponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie, wafate amri zangu, waache makatazo yangu. Waliyu'minu bi, na waniamin, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Zote hizi ndugu zangu Waislamu, fadhila kubwa katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya hii imekuja kati kati ya aya mbili za Ramadhani. Ahlu tafsiri wanakuambia kwamba hii ni ishara, ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu mwaka mzima, basi aqrab ma yakun fi hadha ash-shahr al-fadil, kwa kuitikia dua anakuwa karibu zaidi na zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wayastajibu ad-du'a, kwanza anasamehe madhambi Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, raghima anfi mru'un adraka walidayhi thumma lam yughfar lah, ameangamia yule ambaye atakayewahi wazazi wake kisha kusamehewa madhambi yake, hawakuwa sababu wa kusamehewa madhambi yake. Wa raghima anfu mru'in adraka ramadhana thumma lam yughfar lah, ameangamia yule ambaye atakaye wahi Ramadhani kisha haikuwa Ramadhani sababu yeye kusamehewa madhambi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yanzuru Allah ta'ala ila tanafusikum fihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona, anawaoneni mnavyoshindana katika kuleta mambo mema katika ibada, al-istibaq ila alkhair. Anaona wale wanaoshindana katika kumaliza Qur'ani pamoja na kuizingatia. Anaona wale wanaoshindana katika msitari wa mbele katika swala za jamaa. Anaona wale wanaoshindana katika kukaa mbali na maasi, at-tahalli wat-takhalli, wanashindana katika kujipamba na mema na wanashindana katika kuachana mbali kabisa na maovu. Anakutazama wewe hadi leo siku ya 14, habari zako na Qur'ani ni vipi? Habari zako na kumuunga mama na baba ni vipi? Habari zako na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Habari yako na katika kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi hii leo vipi? Upo wapi? Umefika wapi? Je, Ramadhani ambaye upo ndani yake na saumu unayoifunga imekufikisha katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kupitia saumu yako au la? Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hakika mmefaradhiwa saum, mmeandikiwa saum kama vile walioandikiwa kabla yenu, waliofaradhiwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kupitia saumu yako utakiwa ufikie lengo la saum, la'allakum tattaqun, ili mfikie ucha Mungu. Wa hiya al-khawfu min al-jalil, huwa ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal-amal bit-tanzil, na kutekeleza yaliyomo ndani ya Qur'ani. Waridha bilqalil, na kuridhika na machache. Walistidad liyawm arrahil, na kujiandaa vyema na siku ya kuondoka dunia. Ametufungulia milango ya maghfira, ametufungulia milango ya kukubaliwa dua, ametufungulia milango ya khairi nyingi katika mwezi huu. Yanzuru ila tanafusina fihi, atuona vipi tutashindana katika mema ili tupate kuokoka. Fihi laila hiya khairu min alf shahr, mwezi huu ni mwezi ambao una usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayeharamishwa khairi za usiku basi huyo ndio mahrumu huyo kweli aliyoharamishwa kikweli. Kwa hiyo Muislamu anaishi hivi, ndugu zangu Waislamu, akiwa anazingatia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ndugu zangu Waislamu, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanaosoma kitabu cha Allah, Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah, wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika yale tuliyowaruzuku kisiri na kidhahiri. Yarjuna tijaratan lan tabur, wao wanataraji biashara isiyobwaga, ina maana isiyokuwa na hasara, kwa sababu ni biashara pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio biashara ya pamoja na binadamu wenzako ambaye huenda ukapata faida ukapata hasara. Ni tijara ya uhakika, biashara ya uhakika pamoja na Allah. Kama utakuwa ni katika wale ambao wanaohtasibu al-ajr min khilali a'malihim, wataraji thawabu njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, Allah amehusisha bi khisal adhima, kwa mambo mazito, mambo makubwa. Laiti Waislamu tuzingatie, na kama tutazingatia umuhimu wa mwezi huu, wallahi huwezi kukuta Muislamu mmoja anaongopea Muislamu labda anazini, labda Muislamu anaiba, anatapeli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huwezi kujua, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna wengi ambao walitaraji, walitamani wawe na sisi katika mwezi huu, lakini Allah kaondoa. Na wewe bado unaona kwamba bado utakuwepo Ramadhani zingine zijazo. Katika wakati unavuruga hii, unajuaje kama Ramadhani zijazo utakuwepo katika dunia hii? Na ndio maana daima nasema wengi waliokufa kabla ya kufa hawakutegemea kama wao watakufa, lakini walikufa katika wakati ule ule ambao hawakutegemea. Lazima tuzingatie hivi, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana wengine wakasema ndege mkononi ni bora kuliko 10 walio mtini. Wasema nimtupe huyu mmoja nifuate wale 10. Khasira dunya wal akhirah. Mwezi wa Ramadhani tayari unao mkononi, utumie sawa sawa, ili huenda ukawa mwezi huu ni sababu ya uokovu wako, ukawa sababu ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, peponi ukaenda. Sio maskhara, ndugu zangu Waislamu, ni zawadi kubwa iliyoje, ni zawadi kubwa iliyoje, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taqarraba fihi bi khisla, atakayejikurubisha kwa Allah kwa jambo lolote hata kama jepesi, inshallah jambo hilo ni kumtabasamia ndugu yako Muislamu, kumkunjulia uso wako, ikawa tabasam kitu hafifu, hafifu sana ambacho wewe unakidharau. Khisla, ay khisla ala al-itlaq, kana kaman adda faridha fi ma siwa. Ya Allah ya Allah, ni sawa sawa na aliyeleta faridha nje ya Ramadhani. Waman adda fihi faridha, na atakayesali faridha au akaleta faridha yote katika ibada ambazo Allah ametufaradhia katika mwezi huu, kana kaman adda 70 faridha fi ma siwa. Ya Allah, ni sawa sawa na yule aleta faridha 70 nje ya Ramadhani. Nimekaa na hesabu, ndugu zangu Waislamu, nikaona maajabu. Taban hapa nazungumza kwamba wallahu yudhaafu liman yasha, Mwenyezi Mungu humpa marudufu, humlipa marudufu amtakaye, ila 700 dhaf, mpaka marudufu 700. Nimekaa na hesabu nikaona subhanallah, Mtume anasema kwamba ukisali au ukileta ibada faridha katika Ramadhani sawa sawa na aliyeleta ibada au faridha 70 fi masiwa nje ya Ramadhani. Nikasema kwa mfano Muislamu asali sala tano za faridha msikitini, azisali kwa wakati wake kama ni mwanamke, akasali sala ngapi? 5 alizofaradhiwa na Allah katika siku yake. Nikasema ikiwa kila sala kwa 70, 70 mara 5 ina maana sawa sawa na amesali sala 350 nje ya Ramadhani. Sala ngapi hizo? Sala 350, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kila sala kwa 70, kila sala kwa 70, sala 350. Angalia utukufu na ukubwa na uadhimu wa siku ambazo tunaishi, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, hakuuchagua mwezi huu hivi hivi ili uwe ni mwezi wa kuteremsha maneno yake, kalla. Ameuchagua kwa uangalifu sana, na akatuamrisha tuufunge kuwa ni zawadi kwetu mimi na wewe muasi, ili atusamehe madhambi yetu, ili atufutie madhambi yetu. Na katika uzuri wa saum, na haya ndiyo tunayashuhudia ndugu zangu Waislamu, Kwamba saum ni kinga. Ananihadithia mmoja katika watu ambao ninawajua, anasema subhanallah, namjua mwanamke mmoja ambaye yeye ni mwanamke mzinifu, naudhu billahi min dhalik, lakini mwanamke huyu ana kitu kimoja cha ajabu. Kamuuliza kitu gani? Anasema ikifika tu siku ya kwanza ya Ramadhani anafunga mlango wa zinaa, hazini. Walipomuuliza kwa nini, anasema bwana, asema Ramadhan khattun ahmar, Ramadhani ni mstari mwekundu, ni mwezi mtukufu ameutukuza Allah, lazima nami niutukuze kwa utukufu aliopa Allah mwezi huu. Kwa hiyo hata huyo amejua maana. Sisemi kwamba mwanamke huyu yupo sawa na kwamba akirudi tena katika zinaa yupo sawa na yuko sawa kwamba anaacha zinaa katika mwezi wa Ramadhani tu, hapana. Lakini nakwambia vipi hata wakosefu waasi wa maasi makubwa inapofika Ramadhani, wangapi ndugu zangu Waislamu ni walevi nje Ramadhani? Inapofika Ramadhani wanaacha ulevi, wanaacha sigara, wanaacha uzinzi, wanaogopa utapeli, wanaogopa kadha, wanaogopa rashwa. Kwa sababu gani? Utukufu wa mwezi huu. Kwa hivyo ni mwezi adhim, mwezi adhim ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu junna, ay wiqaya, saumu ni kinga. Fa idha kana ahadukum saima, ikiwa mmoja wenu amefunga. Hii ni hadithi hii inaelekea zaidi ulimi wako ndugu yangu Muislam, kuhifadhi ulimi. Mtu amefunga utamkuta hata matamshi yake, lafzi zake zinakuwa nzuri kama nilivyosema hapo mwanzo. Fala yarfath au yarfuth, utakuta hatamki maneno kwa machafu. Wala yafsuq, hafanyi maasi, hafanyi ufasiki. Ndio maana hata tukafundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in qatalahu ahadun au shatamahu au saba falyaqul inni mru'un sa'im, kama ikitokea mtu amemtukana au amekosea aseme nini? Inni mru'un sa'im, mimi hakika yangu mimi nimefunga. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman wa abada anatupa zawadi zilizokuwa kubwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, zawadi ambazo kama sisi Waislamu tutazingatia itakuwa ni kheri kubwa katika kudhibiti nafsi zetu na kudhibiti vile vile nafsi zetu katika kutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, watukufu wa Islam, bila shaka kama nilivyozungumza hapo awali kwamba Muislamu anazingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjaalia katika mwezi gani anaishi, na sisi tupo katika tarehe 14, tunakurubia zaidi kumi la mwisho. Kumi hili ambalo limehusishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha sura ambayo itasoma mpaka siku ya Kiyama, Surat Al-Qadr. Usiku huo hata ukosa isipokuwa mahrum aliyoharamishwa na Allah khairai dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa heshima. Ina maana katika mwezi wa Ramadhani mzima ni muhimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kachagua usiku ndani ya mwezi huo uwe ni muhimu zaidi kuliko masiku mengine, na huwa Lailatul Qadr, usiku wa heshima, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na akasema adrikuha fil ashr al-awakhir wal witr minha, utafuteni, usubirini, utarajini usiku huo katika kumi la mwisho wa mwezi Ramadhani, tena katika tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Lakini sasa cha kusikitisha ndugu zangu Waislamu ni kwamba kuanzia tarehe 15 Waislamu wanaanza ima kuzorota au kusinzia katika ibada. Hapo kabla Ramadhani, katika Shaaban wa Rajab walikuwa mashallah wana hamasa kubwa, jamani Ramadhani, jamani Ramadhani. Fama in yahillu alaihim Ramadhan, na ilipoingia tu Ramadhani wakafunga mashallah hadi tarehe 10 na ngapi hivi. Inapofika tarehe 15 tu hapa sheitani na nafsi wanaanza kucheza tayari. Watu wanasema jamani, tumeshapanda sasa tunateremka. Kimuuliza mtu baada ya tarehe 15, jamani vipi Ramadhani imeisha. Na hii khatwa min khatawat shaitan, ni kufuata nyayo za sheitani ili upate kukosa usiku ulikuwa muhimu. Ndio maana lazima tuwakumbushe Waislamu daima ni umuhimu wa mwisho au kumi la mwisho la Ramadhani. Na daima tunasema ya kwamba umuhimu wa Ramadhani unazidi kila Ramadhani inavyozidi kuisha. Tukiwa katika nafsi jambo hili kwamba umuhimu wa Ramadhani unazidi kwa kadri Ramadhani inavyozidi kuisha, basi tutakuwa tutaipata ile kumi. Kama ni kuandaa mambo ya Idi, mbuzi wa Idi, kanzu ya Idi, kwa nini isiwe kabla ya kumi la mwisho, katika wakati watu wapo itikafu katika misikiti, katika wakati watu wanamuomba Allah, wapo katika Lailatul Qadri, wewe upo una mbuzi ya Idi, dishdasha, sijui kanzu ya Idi, sijui nguo ya mke, nguo ya binti, wakati wa ibada. Sasa mimi na nasaha zangu ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna ulazima au kuna mtu ambaye bado hajaandaa mambo ya Idi, aandae sasa hivi. Kumi la mwisho liapo njiani, ndugu zangu Waislamu, sio siku za kuzipuuza kabisa. Tuwe katika ibada, wakati wa qiyam tuonekane katika qiyam, wakati wa ibada tuwe katika ibada, tusipuuze kabisa ndugu zangu Waislamu. Usikubali kabisa kumi la mwisho likapita hivi hivi kama siku za kawaida. Ndio maana uwepo katika ibada kuanzia angalau theluthi ya mwisho usiku, na hapa unaweza kufanya mambo kadha. Unaweza ukaamka ukasali qiyam, ukaleta istighfari, ukala daku na ukasali alfajiri kwa mwamko mmoja tu. Vitu vinne, chagua mwenyewe wakati, masaa matatu kabla ya sala alfajiri au adhana alfajiri, upate ile theluthi ya mwisho, angalau uwepo katika ibada. Na sali qiyam siku zote zilizobaki hizi. Na kama utakuwa qiyam au kisimamo cha usiku katika siku zilizobaki katika Ramadhani, bila shaka utapata usiku ulioheshimiwa, Lailatul Qadr. La tujitahidi sana, kwa sababu as-salaf as-salih kanu yuqassimuna Ramadhan, walikuwa wanaigawa Ramadhani. Ramadhani kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 20, na kuna Ramadhani nyingine ambayo kuanzia tarehe 21 kwenda, ina maana kumi la mwisho. Hiyo ina ibada zake special. Imethibiti kama hao wengine walikuwa wanahusisha khitma mbili tatu au zaidi katika kumi la mwisho tu. Ina maana kuna khitma za mwanzo wa Ramadhani na kuna khitma special za kumi la mwisho la Ramadhani. Ina maana wanazidisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika kumi la mwisho, shadda al-mizar, ndio anafunga sawa sawa kikoi chake, wa aiqadha ahla, na anaamsha watu wake, ahali wake, kwa sababu ya ibada. Sasa sisi katika wakati huo tumeshasema Ramadhani jamani inaaga, jamani Ramadhani inaaga. Hadhi khatwa min khatawati Iblis, hizi nyayo za Iblis, ndugu zangu Waislamu. Kuanzia tarehe ya leo, usiku wa leo, kama kweli tuna hamu ya kudiriki Lailatul Qadri ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, na ili uadhimishe katika moyo wako na nafsi yako mwezi huu, Allah anakuambia hivi, ni bora kuliko miezi 1000. Ukaja kuhesabu miezi 1000 ni miaka mingapi?
Miaka 83 takriban na miezi 4. Ina maana ukawepo katika ibada katika usiku huo, na Allah akakujalia insha Allah taala umesali rakaa mbili bi ikhlas, basi ujue ya kwamba ni sawa sawa na yule aliyemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala miaka 83 na miezi 4 takriban. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo ndugu zangu Waislamu cha kupuuza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anapoadhimisha kitu kiadhimishe katika nafsi yako, kiwe ni kitukufu katika nafsi yako, kama kweli unataka kuokoka na kupata thawabu kamili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika wale ambao wanaozingatia haya. Namalizia kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate hamu ya kuzidisha Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, na ujue kwamba kisomo chako hichi kitakufuata mpaka siku ya Kiyama, kitakuwa sababu ya kukuokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-siyamu wal-Qur'anu, saum, ibada ya saum na Qur'ani, na maana kisomo chako cha Qur'an, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, zitamwombea mtu wake siku ya Kiyama. Ewe ambaye unayefunga, funga kama alivyoitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ambaye unaisoma Qur'ani, na hapo unaposoma Qur'ani unaisoma kwa kuzingatia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Qur'anan yamshi ala al-ard, iko Qur'ani inatembea katika ardhi. Ona aya inaagiza nini na muone Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta anafata amri na anakatazika kwa makatazo ya Qur'ani. Ndio maana Allah akamsihi kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa kufata Qur'ani umekuwa tabia njema, kwa sababu Qur'ani naiona katika muamala zako, katika maisha yako, katika vitendo vyako. Na hivi ndivyo Muislamu atakiwa aishi. Al-Qur'anu as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Saum na Qur'ani zitamwombea mtu wake siku ya Kiyama, ina maana msamaha na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu as-siyam ay rabb mana'tuhu at-ta'am wash-sharab, ewe Mola wangu, ilimzuia huyu chakula na vinywaji vilikuwa vinakuja mbele yake vitamtamwa, tena vile vyenye kumvutia, lakini saumu ikamzuia, mimi saumu nikamzuia. Rabbi fashaffi'ni fi, namwambia shafaa, msamaha, Rabbi msamehe kwa ajili yangu, ya Rabbi mfutie madhambi yake kwa ajili yangu. Wayaqulu alquran, na Qur'ani itasema Rabbi mana'tuhu an-nawm bil-layl, limzuia kulala au usingizi usiku. Hapa ishara ya kwamba anayetajwa hapa ni yule ambaye alikuwa akiisoma Qur'ani kwa qiyam. Sasa ni nani anayesoma Qur'ani usiku? Nimesema nimemzuia usingizi. Anayesoma Qur'ani usiku ni yule katika qiyam. Kwa hivyo Rabbi fashaffi'ni fi, Rabbi msamehe kwa ajili yangu. Fayashfa'an, ibada mbili hizi, kusoma Qur'ani na kufunga, ikawa sababu ya huyu mtu kupewa ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ridha yake, na hatimaye kuingizwa peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah tujalie katika wale ambao wanaosikia mema na wakazingatia. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa an zawjatihi ummahatil mu'minin wa an al-mu'minina wal mu'minat ila yawm ad-din wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ta'fina wala ma'ana wala man ya'izzu alayna shaqiyan wala mahruma. Allahumma rabbana 'azza al-islam wal muslimin wahd Allahumma sufufahum wajma' kalimatahum 'ala al-haqq ya rabbal alamin waksir shawkata adh-dhalimin واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام La ilaha illa anta subhanaka bika nastajir wa birahmatika nastaghith alla takilana ila anfusina tarafata ain wala adna min dhalika wala akthar waslih lana sha'nana kullu ya muslih sha'n as-salihin. Allahumma rabbana احفظ تنزانيا. اللهم ربنا احفظ تنزانيا. اللهم احفظ تنزانيا من بين يديها ومن خلفها وعن يمينها وعن شمالها ومن فوقها، ونعوذ بعظمتك أن تغتال من تحتها. اللهم بارك لهم في زروعهم وفي ثمارهم وفي أرزاقهم وفي ذرياتهم. اللهم إنا نعوذ بك أن يغتالوا من تحتهم يا رب العالمين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أوطاننا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وكل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.